Haya, kulikoni tena?
Kulikoni eh? Mwanaume wako kaja kule nyumbani kwangu akachukua mchele wangu. Fanya haraka sana ukanipatie mchele wangu niondoke.
Hivyo dada una akili kweli? Mchele achukue mwingine uje unidai mimi. Wewe?
We. Mpo kuna pesa vyake, mko mnategemea kitu gani? Tena fanya haraka mrudishe pesa vya watu. Si umenielewa?
Niache mwenyewe na stress zangu hapa.
We! Nadhani unitambui vizuri eh? Si ndivyo?
Pameanza kuchangamka eh?
Kione kitoto nacho kaa kichawi.
Na tena sio bwana tu. Ni bwana ninampenda.
Dada, mimi natoka.
Unaenda wapi na wewe?
Alafu wewe acha tamaa, yule akupendi.
We mtoto wewe. Yaani kitoto kidogo kina mambo ya kiutu. Shogangu.
Wewe mzoee tu mdogo wangu ndo alivyo.
Basi sawa, acha mimi niende.
Haya, karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Karibu mama.
Asante mama, nimekuja kukualika ndoa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoisha naolewa.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, upate ndoa njema, na mimi Mwenyezi Mungu akijalia nitafika katika ndoa yako.
Ah, sawa mama, basi acha mimi niende.
Haya, karibu mwanangu.
Haya, kwa heri.
Shangazi.
Oh baba.
Mimi natoka kidogo basi.
Haya, kila la heri mwanangu.
Kurudi.
Haya baba.
Nakuona unatwanga kisamvu. Acha ujinga, utakufa.
Hivi mtoto anatafuta nini wewe? Na wewe mtangi wangu kwa nani?
Oh, Kipini.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Safi, mbona simu zangu ushiki kabisa na wala nikikuita utokei? Tatizo ni nini?
Yaani kitu ambacho usichokijua, mume wangu ana wivu sana. Yaani anamshinda hata Nyegere mwenyewe.
Ni kawaida hiyo. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapo cha kufanya, kwa sababu naelekea hapo hivi wala hata sio mbali sana. Lakini sasa usikae mbali na maeneo hayo. Maana nikirudi tu mume wangu atahitaji twende tukaoge, hivyo basi nitaficha sabuni wote ingia chooni.
Kuna usalama lakini?
Eh, upo.
Sawa, sababu mimi dakika moja inanitosha basi haina shida, nipo nakusubiria.
Kwani utawahi kumaliza?
Eh, kwa hakika siwezi kuchelewa.
Poa basi, ngoja nikuache.
Poa basi, usichelewe.
Haya, bye.
Hapo.
Aya, odi odi odi. Odi.
Kumekucha tena Jamani nani?
Ah, toka bwana nje.
Ah.
Haya, kilicho hapa mimi nataka pesa yangu. Rafiki yako nishamkuta na bwana mwingine hanitaki. Nataka pesa yangu.
Haya baba, hiyo pesa unadai mbona mdai yule?
Wewe ndio ulinifanya mpango ili nimpate yule. Kama ninachokitaka mimi ni pesa yangu. Maana ana mtu mwingine, nataka pesa yangu. Sitaki kitu kingine.
Sina pesa ya kukupa.
Kama hauna cha kunipa nitachukua hata TV humo ndani, TV chochote.
Umdai sasa TV kitu gani? Baba nilikuwa ndani unaweka sasa chukua kila kitu.
Ah, ni yeye sasa, sio mimi. Ninachotaka pesa yangu. Basi.
Sio nataka mimi nikupe kitu gani humu ndani?
Haya, pesa yangu napata sipati.
Jamani baba una nini? Si nikwambia nitaongea naye. Mbona kwa uelewe baba? Naomba nirudishie basi kwa kindoa jamaa mwenzio. Ah, jamani baba. Basi nipe jamani baba nipe kilo moja mwenzio nipate kupokea jioni jamani mimi naumbuka jamani. Ah, jamani. Ah! Toka mimi.
Jana nimekusikia unaongea na simu kuhusu swala la mimba. Imekaje?
Ni kweli nina mimba mama mdogo.
Una mimba?
Ndiyo, na nilimpigia pia mwenye mimba nikamwelezea. Akanijibu akaniambia kwamba yeye hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Kwa hiyo hata sijui nifanyaje hapa nilipo, nawaza nitamjibu nini mama.
Na mama yako utamwambia nini?
Chaombea huyo kaja.
Dada, usiwe na wasiwasi. Nimeshamwambia mama. Lea tu mimba.
Hivyo mtoto una akili kweli wewe? Ah, nimekwambia mwambie mama mimi.
Nilikuwa nakusaidia tu.
Makubwa. Jamani huyu mtoto nitakuja nimpige nimuue huyu mimi.
Umuua mtoto wako?
Sasa mimi nifanyeje? Mtoto mwenyewe ndo kasharibu hivi.
Ndio ule.
Mimi natoa tu hii mimba.
Toa ufe. Shauri lako. Hey. Lea ulitumwa. Sikia chako mwenyewe. Ila mume wangu jamani, unavyonifanyia kama mtoto.
Eti eh?
Alafu unajua nini mume wangu? Jana nimeenda kwa huyo mwenzio. Akaanza eti mimi nishamtimua.
Ka.
Yaani yule bwana.
Chana naye. Anaona cha nini wenzio anawaza atakipata lini.
Kweli eh? Jamani kupendwa raha.
Unaona kumbe mzee.
Kisura, tena nimekukuta umejizaza na hicho kimimba chako. Tena inuka haraka sana.
Kumekucha. Haya, kulikoni tena?
Kulikoni eh? Mwanaume wako kaja kule nyumbani kwangu akachukua mchele wangu. Fanya haraka sana ukanipatie mchele wangu niondoke.
Hivyo dada una akili kweli? Mchele achukue mwingine uje unidai mimi. Wewe.
We. Mpo kuna pesa vyake, mko mnategemea kitu gani? Tena fanya haraka mrudishe pesa vya watu. Si umenielewa?
Niache mwenyewe na stress zangu hapa.
We! Nadhani unitambui vizuri eh? Si ndivyo?
Pameanza kuchangamka eh?
Kione kitoto nacho kaa kichawi.
Sasa leo nitaondoka na hivi viatu. Siku nyingine nitakapokuja.
Hivyo dada anajielewa. Kaa chizi. Utajua mwenyewe na stress yangu.
Odi.
Karibu. Oh, karibu mama.
Asante.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba za nyumbani.
Safi, sijui nini.
Ah, namshukuru Allah. Karibu.
Asante. Samahani, eti Faridi nimemkuta?
Ah, Faridi katoka.
Basi hapa nilikuwa na mzigo wake. Akija utamkuta.
Haya, asante. Karibu mama.
Haya, kwa heri.
Ah, shangazi. Kuna kipindi hapa nilikuwa na kiwai. Nikishaanza.
Faridi mwanangu.
Naam shangazi.
Kuna jambo nataka nikuulize. Hapa kuna binti amekuja kaleta huu mzigo.
Binti gani tena?
Ila mzigo huo na wasiwasi kwa sababu yule binti alishakuja hapa kusema ndoa baada ya mfungo anataka kuolewa. Sasa leo tunashangaa mara naletiana futari, mara salamu. Kwa hiyo sijaelewa. Na yule mchumba wa mtu.
Ah, shangazi bwana, usiwe na hofu, mimi ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako?
Rafiki yangu tu.
Sawa, kama rafiki yako, sababu hapa ni kijijini. Kuwa makini. Kama hamna shaka, haya.
Shangazi bwana, usijali kabisa. Mimi rafiki yangu sina nia naye mbaya hata kidogo.
Sawa, nashukuru.
Mimi najua kama yule ni mke wa mtu na anaolewa, wewe ondoa hofu kabisa.
Nashukuru.
Ah, shangazi.
Kila siku vibakuli. Acha tamaa, yule hajatulia. Shauri yako. Alafu
Hi, wewe, we mtoto, wewe. Sasa unakuja kunitishia nyumbani kwangu. Alafu nini? Vitoto vingine nasubiri nitamwendea koko kwao.
Babe, nikwambie kitu kipenzi.
Na ambia mpenzi.
Unajua siku ile tulipokutana kule, ndio nilibeba mimba. Ndio kipenzi.
Serious?
Ndio na mimba yako.
Usiniambie bwana.
Kia Mungu.
Sura sipendi masiara ujue.
Sasa mimi nitakutaniaje kipenzi? Ama upendi ujauzito wangu?
Ujue jinsi gani mimi ninavyotafuta mtoto.
Kweli?
Yaani ndo Mungu kanijalia umenizalia katoto ka kike.
Basi usijali, muda mrefu unaenda kuitwa baba.
Kweli?
Eh.
Mbona chezi?
Eh, jamani, si bado ndo kwanza na mwezi mmoja. Eh. Haya, twende nyumbani basi.
Wewe tangulia, mimi nakuja.
Eh, jamani babe.
Bye bye.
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 Hongera baba Kijacho.
Baba Kijacho kwa nani? Eti. Eh?
Acha kudanganyika. Ile sio ya kwako.
Sio ya kwangu, ya nani sasa? Mtoto. Wewe. Wewe. Wewe.